Tifa Media.
Everywhere.
Kwa sababu kile nilichokisema mimi ni kweli kitatokea. Kwa hiyo maisha ya duniani yasikudanganyeni, tukadhani kwamba hapa tutakaa milele, au wengine kama wanavyosema baada ya kufa ndio umekufa. Mungu anasema haya maisha yasitudanganye kabisa. Leo mtu ukijiona una pumzi, una nguvu, unaweza kufanya lolote, unaweza kusema chochote, unaweza kufanya ukafanya. Haya yote ni maisha duniani ambayo Mungu aliyosema kwamba yanatudanganya. Ni kweli yanatudanganya. Leo kuna watu wanyanyua vyuma lakini wamekuwa dhaifu hapo vitandani, hakuna nguvu tena. Mtu alikuwa mwongeaji sana, leo haongei tena, yupo kitandani, hamjui anaingia, hamjui anayetoka. Mwingine kutembea hawezi kabisa. Maisha ya dunia yalitudanganya. Leo mtu alikuwa na cheo, alikuwa mkuu wa mkoa, alikuwa rais, alikuwa waziri, alikuwa nani. Kipindi kile wakati yeye ni mkuu, maisha yalimdanganya ya duniani. Sasa leo hayupo tena, ima anaumwa au kavuliwa kile cheo, ima na yeye utautakaswe kwa ndani. Maisha ya dunia yalimhadaa. Kwa hiyo Mungu anatuambia katika kutibu haya, anasema fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasije yakakuhadaini maisha ya duniani. Lakini si maisha tu, wala yaghurrannakum billahi algharur, lakini pia asije shetani pia akakudanganyeni. Wala yaghurrannakum billahi, na wala asije akakudanganyeni pia billahi, ay alba'u ba'ul mujawaza, kwa maana billahi an ibadati llahi, wa fihi ijazatu bilhadfi, kwa maana Mwenyezi asije shetani naye akakuhadaini mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, mkaacha kufanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Shetani asifanye hivyo. Kwanza tusihadaike na maisha duniani kwa sababu tunapita. Lakini la pili, tusihadaike na shetani akatufanya sisi tusiende kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misiba mikubwa sana katika kipindi hiki, yani katika zama ambazo zina mtihani ni kipindi hiki. Shetani ametughilibu, anatudanganya sana, maisha ya dunia anatudanganya sana. Leo watu wanashinda kwenye sehemu za bahati nasibu sana kuliko kushinda kwenye sehemu za ibada. Yani mtu kuanzia asubuhi yupo pale mpaka jua linazama, yupo sehemu za kamari za kubahatisha. Kwa nini asiende kutafuta maisha katika ardhi ya Mwenyezi Mungu? Ardhi ya Mwenyezi Mungu ni pana mno, kazi zipo nyingi mno. Kwa nini mtu ajihusishi kule? Kwa sababu kaipenda dunia, anataka dunia ya haraka. Kwa hiyo aangalie, wala hajali. Leo watu wapo katika mambo ya kijinga humo ndio wengi kuliko katika majumba ibada. Tembeleeni katika majumba ibada, mtaona watu wanahesabika, lakini angalieni kwenye sehemu za starehe na anasa mbalimbali, watu huwezi kuwadhibiti kwa idadi yao jinsi walivyokuwa wengi. Inafikia hatua watu wanaweza wakafa katika sehemu za starehe kulingana na wingi na kule kupenda. Yote hayo yanatokana na kupenda dunia sana kuliko kupenda sehemu ambayo ya milele. Lazima tupende kule ambapo sisi tutaenda milele, afu tutalipwa kwa yale ambayo tumeyafanya hapa duniani. Kwa hiyo tiba ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo. Akatuita watu wote, kwa maana akatuambia jamani, maisha ya dunia yasikudanganyeni, lakini pia shetani asije akakudanganyeni mkaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii tiba ya kwanza. Lakini pia kuonyesha kwamba hii dunia si lolote, si chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kusema siku moja, hadithi anatuelezea Abdullah bin Mas'udi, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisema siku moja alilala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mkeka, juu ya mkeka. Nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin, Mtume alilala kwenye mkeka au busati. Lile busati lile Kama tunavyojua mabusati ya enzi hizo walikuwa wanatengeneza kutokana na yale manani ya mtende, makutikuti ya mitende. Kwa hiyo ile busati wa faqama, Mtume akaamka baadaye, waqad athara fi jambihi, ile busati ilikuwa limeka alama katika ubavu wa Mtume kama tunavyofahamu, alama zile zikaonekana busati. Wanafunzi wake wakamwambia, faqulna ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hal lau takhadhta laka shay'an, lau ungeliweka ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lau ungeweka witaan, lau ittakhadhta laka witaan, kama unaonaje mtume ungeweka kizulia ambacho kingekufanya kwamba usitoke alama, usifanye hivi. Mtume akawaambia wanafunzi wake, mali wali dunia, wapi na wapi mimi na hii dunia, wapi na wapi, mali wali dunia. Alistifhamu huna istifhamu istibaati, dunia na mimi wapi na wapi, mbona hapa mimi natoka hapa, si mahala pangu. Ma ana fi dunya illa karakibin istadhalla tahta shajara, sikuwa mimi na hii dunia isipokuwa ni kama msafiri tu. Mimi hapa duniani ni msafiri, msafiri ambaye istadhalla tahta shajaratin, amepumzika chini ya mti. Ametoka, alipotoka msafiri huyu amechoka taabani, akaona kivuli cha mti akasema ngoja nipumzike. Na msafiri tunajua kwa maana kwamba pale si sehemu yake ya kudumu, anapumzika kisha anaondoka zake na safari yake, anakwenda kule alipokusudia kufika. Kwa hiyo Mtume anasema mimi na dunia ni kama vile msafiri, karakibin, kama msafiri tu ambaye nimepumzika hapa. Thumma raha watarakaha, kisha msafiri huyu akimaliza kupumzika ataondoka zake na atakiacha kile kivuli kipo pale pale. Kwa hiyo na sisi maana yake kwamba tupo hapa ni wasafiri, ni wapumzikaji. Kila mmoja ajijue kwamba yeye ni msafiri. Hapa ni kituo cha kwanza cha kupumzika. Baada ya hapo tutaondoka, tutaacha kituo hiki na tutaenda zetu. Mtu akijua hilo kwamba mimi hapa ni msafiri, akishajua hilo, mtu huyu hatochukua hii dunia akaiweka ndani ya moyo wake, hatochukua. Tiba moja kubwa sana amefundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa ni msafiri. Jitambue kwamba wewe ni msafiri hapa, iwe itakavyokuwa lazima uondoke. Na msafiri akifika sehemu akipumzika, hawezi akatamani vile vitu vya pale vyote awe navyo avikumbatie, kwa sababu anajua kwamba mimi naondoka hapa, si pangu.
Tifu Media.
Everywhere.